Franga tunazipanaka. Ile ni évolution na tuko na évoluer tu polepole na kuévoluer iko kusema seme viko mbali, ndiyo she vinakuyaka se na tuvijui me na sheka meme mwakile tujui kwanza sasa banabe tuko na akili ya mingi sana, tunajizarawaka bure me tuko na akili ya mingi sana ta ya sana. Bazungu banakosa biko na akili kutushinda, banakia kaiba mavitu yetu huko. Me na she tuko na akili shu tuko nyuma, tunajiwaziaka kusoma sana me na hatusome. She masomo tunawaka sasa tunayachanjo kama tunda mshamba tuna kama tunachaka kiletu wapi mi banatuzara banasema hatuna akili, mimi tuko na akili. Ile njo évolution. Ba banaangalia mbu hatucréer hiki tubapelekee, tucréer hiki tubapelekee. Okay, ndio banatuleteaka. Mi fale na she banaangalia mbu hapa watu nao bashakuwa na akili ingine, bashanja tumika mu vitu venye havikukua. Na njo sasa venye tu kwamo njo mnataka sikiliza hapa kama tunapasha tumika namuna gani na kama unapasha gagner vyako namuna gani na bapapa wetu kama munapasha préparer retraite yenu namuna gani juu mwachie wale watoto bebiko nyuma na batikulu juu baujeke tulikuwa na sukulu wetu alituachiaka iki me kuko bapapa wengine huku ubeta kuko hata na vengine batikulu abajua kama sukulu hata kama alibachaka kitu gani, abajua kama balibachaka kitu gani. Mie kwanja mie hapa mimi sijua kama sukulu wangu aliniachiaka nini, ni kushikazania tu. Na samu ya babangu ashaka kufa, mimi sijua kama aliniachiaka kitu gani, ni kushikazania. Kama ni kusoma nilishikazania, mamangu mwali bakia ananikazania, mimi hakumwachiaka kitu. Nijua nini? Nijua kukua mugiza, hatujue kama ni vitu gani njo venye tuko nafaa. Tunaenda sasa tunaingia ku quatrième révolution. Akose tulikuwa kana ima telefoni hii ya manani ya matushe. Membele na kuko telefoni mwa hivi. Njo telefoni gani? Hii telefoni yenye watu wanapandaka kukilima. Juu upande kukilima kama muko vavendi, kama muko vasa, mutapenda nyewe wote mutoke pale na mumeongea kule telefoni. Na ni Motorola. Akose papa akose munapasha shuhudia kule telefoni. Maana unapanda kukilima kama hauyaongea na mwenyewe unasema sasa ninapenda niongee na mtu fulani, kama hauyaongea naye na hauyatoka pale. Jua nini? Jua kutafuta réseau. Donc réseau haikuwa fazi yote na wewe na hauna capacité ya kupata telefoni. Kupata telefoni yako ni shida. Juu ukipata ka telefoni kama tushe inaomba maana. Ndio maana kiangalia baseme hapana. Ifalata tunasaidia. Ni bazungu tu baba na créer mbu hapana ikala basi hapana tuangale kama tuna créer namuna gani juu tulete matelefoni. Si bakatuletaki matelefoni ya matushi. Si tukanja tumika nayo. Mesa una wa kwanza sali anjaka kauza bakona mkama akosi kumaki ni milioneri. Yeye manake kufranga ni wa kwanza. Oro telefoni na ni ngapi? Si 15 dolari. Mesa mwa hikalikuyaka museka dolari. Ubi ataka ubi atasa dolari. Me akaweza tule telefoni. Chebote tonja tusimana ke ule ni mubosi sana. Ye kinacha anakuwa na ile telefoni. Ndo kila kitu tu ni kuraisonner na kila kitu ni kuévoluer. Tunaangalia kama tunapasha endelesha maisha yetu aye na kama tunapasha évoluer aye. Shu tufanye nini? Shu tuganye vie yetu. Haiko tu kusema mseme hivi mimi nachunga tu nikule, nilale, bukuche, basi mimi nachunga tu siku yangu ya kukufa hii. Haiko ile. Sio wenyewe wazazi wetu vya mko humu, mnapasha tutacheze watoto kweli. Unasema mseme mtoto akisha komala ifalana anajidébrouiller. Ndio tunapasha jidébrouiller me. Na niko na mikono wako wewe mzazi yangu. Haiko kusema mseme napasha jidébrouiller kila kitu. Mimi napasha jipatia kitu keme najiwezea. Mimi na nyewe wazazi munani kompanyia munakuwa basponsoro wangu. Haiko kusema tu niko capable kujiwezea kila kitu. Haiko vile. Kwa ile telefoni bakakia nini, bakakia tuletea Android. Hii telefoni Android ndio tuko nazo leo. Eske tulikuwa tunajua kama zinapasha kuwa? Hatukuwa najua. Na hatujua hata kama hata mtu banakwambia unagusisha mtu hivi kidole mara unapata option unatafuta. Maki ili ilikuwa kama somo, jua kugusisha mtu hivi.
Idole utibo ndanja maraba namuna gani? Njo ili iko tu evolution banambu, tutoshe hii matelefone kwanja ya matushe, tubalete tena hii telefone ya mikono. Kama utakuwa na kusha mawe banzambu bakwa njo unatumikisha WhatsApp, unatumikisha Facebook, sie tunajua tu ni ile juu batuletaka telefone hatujue kuitumikisha hii ni vigeni kusie make ukakuwa nile telefone banajua ke uko washeri, uko mubose mekwe masiku mtoto wa wapi unakuwa na ile Android, kwa hata kule wakepese kama ni wanamuna gani na basha kulu na bake kuna basha kuwa na Android. Jua nini? Jua evolution. Kama mimi yena napenda akuwe na telefone ya Android. Sasa sisi tuko na matelefone za Android hatujue kama kazi yake ni nini. Unakuwa tuna niko na telefone ya Android. Sasa ile banite tu we. Mama sunaka tuna telefone tu banite. Banakuonyesha mambo sasa mama banitaka unapandisha hivi. Kisha unapandisha unataka masikio. Si ndio? Haujui kusema ha niingie na bana kuonesha kuingia mu Facebook. Ulikuwa kama unajua na haujui. Banakusha mbase mama unaingia vile mu Facebook. Ukatafuta useme sio unaongea naye unaingia hapo. Kila kitu ni kufundishana. Na vitu vinakuyaka inawaka tu kufundisha vitu mingi sana venye hata hatujui na venye vinapasha tusaidia kuvi. Na niliwaambia niseme ni kitu kile kinapasha cha tuna prepare wenyewe wazazi wetu mna prepare retraite. Donge munatayarisha batikulu. Na mtikulana komana anajua ati tatangu alinifanyiaka kia hivi. Anajua ati sukulu wangu alinifanyiaka kia hivi. Kama utajua ame ifale nikufe niko na watoto tano. Ifale watoto tano sasa muona kumbuka kuzaa mtoto pasere kabisa nuko wa maana. Ndio sasa jua tunapenda vikue vile. Mukavifaa vile vraiment na tunashukuru sana. Na ndio sema bali bafikia banabambia basi badi mkie fazi fulani kutakuwa ka formation mwa hivi. Mupime kwanza kuprofitia kukale ka formation. Ile ni ya maana, tunashukuru sana. Na hakuna kitu kenye kinaganya kabisa, munakuwa na jiunga vile na wengine. Juu ni kupartager ko donge mwingine mwenyiko na hii ide na mwingine mwenyiko na hii ide anailetaka juu mwisho kama munasaidiana namuna gani. Na mtatoka hapa kama na mushaelewa vitu venye hamkuwa najua, mnasema kwesi na hiki nacho kinakuwaka, kwesi na hiki nacho kinakuwaka. Vraiment ile ni ya maana sana. Na ni vitu vya viko na evole tena kutakuwa kengine tunashangaa tuse tena kinatokelea wapi? Tena kinatokelea wapi? Na ni vitu vyenye viko na evole pole pole. Android ilikuwa mtona tena kuna kia tena kingine kitu. Tena mnashangaa Android ilikuwaka. Mbona tena wanatuletea tu tunaelewa tuse tena kingine kimekuya hii. Kingine kimekuya si bana bambia kama 666 eske tunaijua? Hatuijui. Meko kosa mwa beba na bijua. Ndio kile kitakuwa na kutufikia tunakipokea tu vile. Ndio mimi nashukuru kwa wote wenyewe kama mnafika nyuma mtatusaidia, mtaanja tu kwa tutaanjia. Nyebe mnafika nyuma mtaanjia tu kwa tutaanjia. Okay. Na vyote wenyewe vinakuwa ndio mimi nasema asante kwenye mmefika na tunashukuru sana. Mimi najua kie mtatoka humu na mushaelewa na mushasikia vipi naacha mnafika hapa. Na haiko hata kusema sasa ni vya nguvu. Haiko vya nguvu sana kusema mtu sasa mimi nakikala hapa, mimi nakikala hapa, mimi nakia fani. Haiko vya nguvu sana, haiko vya grave. Sisi tuko watoto, mimi tuko hapa. Tunashindaka hapa, tunafika hapa kila siku kuanzia lundi jusqu'à dimanche tunakuwa basi hatuna repos. Na mu greve sisi tuko nafika tu. Na sisi tuko natumika. Me hawezi jua kama nini unatumikia wapi. Me hawezi munono mu maviato ubie manguo ubie nini mke mabarua yenye bandushaka ndo hivi. Hamuna. Me hawezi jua kishi mimi natumika hapa, mimi niko natumika. Mimi natumika mtelefone yangu. Hawezi jua. Niko na ganye vi yangu. Na hakuna mwana anapasha niingilia kusema aseme mtu fulani ndio yuko na franga ota hivi na hivi, ako siko naujisha sana, biko na hapana, hakuna mwana juu. Niujishe sana, niujishe sana, ni secret yangu.
Na ndio vile tunapenda vile ndio kishi na nyie mkuwe. Juu sasa kuna hinga kule musoko banona ushafungula mlango akambi utoka Kampala, unajua mtu fulani alienda Kampala ametoka hayo. Sasa alikia na actress ota hivi na hivi alibakiza vitu vya ota vile kweli vinapasha kwa meshie huku hata nibakiza hata kama ni ngapi, kama ni me hawezi jua juu na mamangu hajua kama niko nafanya nini, najua kama mimi ningizaka ngapi, ni secret yangu mimi naingizaka na mingi kumshinda. Kama yani ushaka kama nisombe, kama ushaka kama nize mi haezi mie naye akose hatuwezi kala limoya. Sema mnapasha namba mte mbona zikuonekana iko tuko na makuta. Mimi zangu ziko mtelefoni. Na siku nyenda zitosha kama ndazitosha kama. Donc we peke ni bosi. Hakuna mwenyiko bosi yako. Maana wewe peke ndio una gérer. Una gérer hii ni kazi yangu. Wewe peke una gérer ile kazi yako mtelefoni. Ni vitu make venye kweli hatuyaelewa, me tutavielewa. Na hakuna kitu kie kitakwaka vile kie mtu anaka mseme sasa kazi ya kutumika tu mtelefone viko aye. Akose kwa mtuko na bapasteri, nyewe wote akose mningiaka mu YouTube, mningiaka ma Facebook. Tuko tulikuwa pa na pastere moya bandaka banamta Sami, ye Sami Mupesa. Pastere Sami Mupesa tulikuwa na mutaya ye. Si tuko saju na shia macho tu muko magiza na ni vitu venye hatuelewe. Yeye anatumikaka anashikulaka kwa makuta. Ifala nafaa kazi njo anapata makuta. Sisi tunaona tu ni sadaka ya mkanisa. Si anafaka tu ile sana anafaka mamkutano wanatoa anapata, haiko ile. Haiko franga mkanisa na akulaki mwata difra. Meya na akulaka franga jua kupitia mtandao. Maki ile tu sasa unasema mimi napima angalia kwanza ma predication za papa za Sami Mupesa, sasa unafungula tu ile nimemuingizia makuta. Leo hii bakakwambia montagne kwa malgré kufa me iko naingiza franga. Kocha wetu mwata ingia pa nyota atabambia ile donge franga kwenye amefikia montagne iko napata malgré kufa me iko nafanya nini? Iko naingizia watoto wake na iko naingizia bibi yake. Ndio kupitia mtandao meba kama shamaki haijui kivenye alikuwa anafaa ni secret yake na mtoto wake na bibi yake. Meshie wenye tuko tu hivi hivi na shati tunajua tu kulima njo kawaida fale unakula kwa jasho. Ha, ule ni mfrima. Ule ni mfrima wapi? Jua haonake ahingake, haonake anabeba jembe, haonake anekala toko kumakala, bejo haone haiko nadunga muvile, ho ule ni mfrima juu iko napata franga. Haiko mfrima. Ni vitu venye hatujui na ni vitu venye ni vigeni kusie. Mifale tunaangalia kama tunapasha elewa namuna gani, kama tunapasha fanya namuna gani juu tukwe sa yeye. Juu na mimi pasa mimi napasha kufa. Kakonde imakonde nye niko nayo. Ndayachaka mloko wangu. Kwenda achaka babangu mkubwa na ndi juu mloko wangu hana akili angali mdogo. Mimi najua ndi grand frère iko pale sasa mula napasha weza kuitumika. Kama mimi niko mhopitali najua ndi kaka niko na kazi mwa hivi nakatumika kama mtelefone. Mimi nampatia tu nise utafaa hivi utafaa hivi utafaa hivi utafaa hivi juu uweze kutumika na juu sama ile franga iweze kuwasaidia. Ni vitu venye ni kazi yenye haishaki. Hata ukufe, hata uende wapi, hata uende wapi, kama unasema si ha bwana mshamba, bwana ndikala mshamba, bwana ndacha tumikia wapi ni ukwe mshamba na hata wapi unapasa mimi basi mimi nenda tafuta tu mega kwa barabara. Unaenda tafuta mega. Tena si unafika kwenye unatumika, unaikala. Ile ni evolution yetu kwamo. Na ni vitu venye ni vigeni. Na ndio vile tu kunapasha kia na kingine kitu, tunakosa kama kinatokelea wapi. Tunashangaa si kitu fulani kimefika tena motere. Ibo bana vifaka aeni. Nani likuyaka mashine inakuya. Makompyuta zilikuyaka hatukuwa najua kuzimanipule. Jua kufanya jua tunajifunza. Unajua kusema banafungulia hapa mashine. Banaingia kanjua hapa kisha unapata kuna pasha nikia jina. Unatafutia hapa watu.
Banakwambia mbu hama a base de données. Unaangalia tu seme maki napasha batia hapa juu nibatie mwa base de données. Ni vitu vyenye tuko najifunza. Na sema unapasha tuma watoto kumasomo, useme basi watoto mwende kumasomo juu muko nasoma njo mutajua vya mingi. Me haiko njo vyote vyetu tunajuaka masomo. Sasa wote tuko vikulu. Kama vyetu tulisomaka na mumasomo, vyote mie kwanza sivijui hata. Na vyenye niko nasoma huko haiko njo nilisomaka na mumasomo. Ndio mnapasha kwa sema mnajua kumanipuler mashine. Me ile mashine mimi napasha kuwa na mimi najua me huku kuko vya mingi kushinda na mashine yenyewe niko nayo. Ndio ile mashine nasema ile mashine kwanja iko pale, mimi naanza jifunza. Ndio ifale kujifunza. Usiwaze juu niko nazeeka. Basi siba kuzeeka. Banda jifunza tena hivi ni vya vajene, haiko vile. Kusema sasa vya vajene, hakuna vya vajene, hakuna vya vakekulu, hakuna vya vashakulu. Sie wote fale tunatumika ni kazi moja. Kama utasema sasa nishakuwa mshakulu, bushakulu habufate tu, kuna bashakulu wa sana wakuzeeka sana hata. Wewe unasema huyu. Wewe kwani unamwangalia huyu atawezana. Mimi unaona kiko moyeye. Ati na mimi nijue tu wewe. Anakuoblige anauza telefoni, juu naye aweze kumanipuler telefoni Android. Na haya kusaka kwa Android. Tuambie sasa papa uza Android. Android itakusaidia. Tuko mkatre revolution. Wewe uze tu Android, kisha kila Android ndio itakuletea vya mingi. Anakuwa oblige anauza Android. Na kweli sasa unakiona anauza Android na kusaidia. Utona nakula na nikala. Maki hana probleme. Na kama kusema sasa alikuwa kanapita pita, ile kupita pita anapima kupumzika. Na ndio unaona sasa unakianga ba mzee hakufe mbio. Mbona miaka iko naendelea. Nishwa kufanya nini? Nishwa kukula na naikala. Haiko sababu siku letu bibi alikuwa kanakula. Mpaka tu aende mshamba ambulia bebe vivi kama vitu gani shu aende mshamba kama habeba mpanga kama fani hatuko kule tena. Na nyinyi nasema watoto msiwaze msakuse na sisi tutakuwa sasa nyie juu kusema kama sienda mshamba na sia kule. Ba mimi siko kule juu sema utanipeleka mshamba hapana. Mimi najua kazi ya mtandao kisha utanipeleka mshamba. Mimi najua kazi ya mtandao ndi mimi nikala, mimi napata makuta. Kisha kuna na enda mshamba. Wende tongolea mihogo ndio mimi napasha nongola mihogo. Haiko sema mtu mimi napasha tende nali mashamba. Na niko na shamba yangu mtelefoni. Telefoni yangu yeye peke ni shamba yangu. Na mimi shule shamba yangu itafaka nini itanisaidia. Ndazalaka na watoto. Ile shamba tu ndio itakomesha na watoto na wasomesha. Ile shamba yangu ile telefoni. Na ndio ni vitu venye hatuelewe. Ndio tuko napenda ifale tunavielewa shi wote juu tufanye nini tusaidiane kumafikiri. Mwenye jua kitu kama ni mumoya ule anachaka karibia 300 personnes anacha banakijua tujua mtu mmoja. Ndio fale tunasaidiana, munakuya tunasoma kama na wengine viko kule mnajua si tulikuwa kwa nani mwa hivi bakatuambia hivi na hivi. Juu ni kitu kenye na haujue na una profite mwa hii wakati. Ndio mimi napasha bashukuru, mnafaa kufika, mimi napokea. Sasa coach mwenye anataka tuelezee sasa vya mingi zaidi kushindia sasa mama munaelewa.